Waluhya, we are very peaceful. We need peace all the time.
Na bodi ya barabara nchini KRB imesema serikali imetenga fedha za dharura za kushughulikia barabara ambazo zitaharibiwa na mvua ya El Nino iliyotabiriwa. Kulingana na bodi hiyo, serikali tayari ilikuwa imetoa asilimia 25 ya fedha ambazo zilikuwa zimetengewa asasi mbalimbali za ujenzi wa barabara katika mwaka huu wa kifedha. Serikali ilikuwa imetenga shilingi bilioni 244 katika mwaka huu wa kifedha kwa Wizara ya Barabara na Uchukuzi ili kusimamia ujenzi na ukarabati.
Kenya as a country has a lot of network, road network, which is unpaved. Quite almost 80% of our road network is unpaved, and majority of these roads are domiciled in our counties. And therefore, once we interact with county governments and see how we can improve these conditions of the road, it will be the better for the country and all of us.
The challenges that are being normally experienced by counties is the resources. You may realize that for the national trunk roads, they only cover less than 80,000 kilometers out of close to 161,000. So the vast or the huge chunk of road network actually remains with counties, and the resources are not sufficient to maintain all the road networks. There's an ongoing conversation on the share that should be reverted back to counties between the COG and actually the national government.
Kule Uasin Gishu, polisi mjini Eldoret wanawazuilia